Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Aristote mzee wa vikao pamoja na mwanadada Irene Uwoya. Tunafahamu ni mwendelezo tu wa party, ni kula maisha na kuenjoy kama zote, anakula bata kama zote. Kwa baada ya shule ya jana after party wameenda kufanyia baharini wakiwa ndani ya yacht. Maisha ni burudani sana. Yuko na Aristote chawa mkubwa. Watu wasema kwamba Aristote una mke kabisa, alafu kazi kusifia mwanamke mwingine, ana pesa si ana nini nini, inakuwa sio ushikaji jamani, sio poa, haipendezi. Wewe unataka ujiheshimu, umefunga ndoa, mheshimishe, fanya kumheshimu mke wako na umheshimishe mke wako awe proud. Lakini yeye toka zamani amekuwa ni mtu ambaye anamsifia Uwoya, anamsifia sana Irene Uwoya sana. Kwa hiyo hawezi kubadilika kwa sababu eti kafunga, kwa sababu mke wake yule sio kwamba ndo kampata jana, alikuwa naye washapata mpaka na mtoto. Sema ni kwamba wameamua kufunga ndoa at that time, manake kidini walikuwa wanafanya kama vile kuzini, kwa sababu walikuwa hawajahalalishwa, hawajahalalishwa kuwa mke na mume, kwa hiyo wakaamua kufunga ndoa ili kuweza kuhalalisha mke na mume. Sasa ameweza kuposti video ikimuonyesha wako ndani ya yacht, Irene Uwoya ana enjoy maisha, anakula maisha sana, ana pesa. Japo wengine wanasema kwamba ana pesa, anakopa na madeni, ana nini. Sometimes anakwambia anakuwa na fake maisha, anakopa hela, anakopa hela kwa watu, akiishiwa pesa, anakopa hela kwa watu, alafu anaanza kuspendi. Mwisho wa siku anakuja anakuwa na madeni. Hata kipindi cha nyuma akaunti yake ya Instagram ilipopotea, walidai kwamba alikuwa anadaiwa pesa, kwa hiyo jamaa akawa amekaba akaunti ya Instagram, lakini anadai kwamba alisahau password. Kwa mwisho wa siku baada ya kulipa deni, Irene Uwoya akawa amelipa deni, akawa amerudishiwa akaunti yake ya Instagram, mpaka sasa hivi ndio hiyo anayotumia. Umeona? Kwa hiyo wanadai kwamba hizo bata hizo anazokula, pesa sometime anakuwa anakopa. Hebu tuangalie kwanza video, afu tuone Aristote anasema nini.
Unyama ni mwingi sana Aristote, unyama ni mwingi sana. Watu tunaenjoy kwenye boti linaloitwa boti, sio unachukua boti utafikiri bajaji. Watu tukichukua boti tunachukua boti kabisa. Aristote, kaeni mkao wa kula. Haya ndio maisha ya Aristote, haya ndio maisha ya Irene Uwoya anayoishi siku zote Aristote.
Kama tuangalie video, Aristote akaja kusema kwamba Disemba imechangamka sana, Disemba imechangamka sana. After part now, tupo ndani ya yacht. Yacht life jamani. Irene Uwoya, wewe ni mzee wa mashampeni na kunyosha mikono sana. Natamani maisha yako sana, natamani maisha yako sana. Ni mwanaume lakini natamani maisha ya Irene Uwoya. Ndio ujue ni hatari sana. Tutafuteni pesa jamani, tutafute pesa. Tutafute pesa jamani. Naona kuna matangazo ya waganga hapa jamani. Bibi Mariam anatangaza msimu huu wa sikukuu, matangazo ya waganga mengi ya kutosha. Unasema kwamba maisha ya Irene Uwoya bana sio ya Aristote, usijikweze chao Promax. Maisha ya Irene Uwoya bana sio ya Aristote, usijikweze Promax. Unasema kwamba the queen, huyu mwanamke ni hatari. Hivi anatoaga wapi pesa huyu mwanaume, huyu mwanamke? Kila siku maisha kwake ni burudani. Jamani, kuna watu wanalaa sana katika dunia hii. Wanasema kwamba komesha, komesha Aristote, komesha. Wanasema atakuja ku the queen. Wanasema kwamba aisee, na huo mdomo wako unaongea mwanamke, na huo mdomo wako unaongea, ungeoa mwanamke anaeleweka tungekoma sana. Sema nini? Mungu alijua kukumbua ukawa mwanamke ambaye ni wa kawaida sana. Maana ungekuwa na mwanamke mzuri ungetusumbua sana mtaani, tusingepumua. Pole sana lakini kwa huyo mwanamke wako ulionaye. Mbona mwanamke ni mzuri? Mwanamke ni mzuri, sema tu ni kwamba nyie mnapenda. Kuna mtu amesema kwamba walio wengi, Watanzania wengi wana mwanamke mzuri hadi yule ambaye ni mweupe ndio wanaamini kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Ndio maana hadi unafikia hatua wanawake wengine wanaamua kujichubua ili waweze kuwapata weupe, kwa sababu ni kitu ambacho Tanzania walio wengi wanaamini kuwa tu ukiwa mweupe basi umeshakuwa mzuri. Ni fikra za ajabu, fikra potofu, fikra ambazo ni za watu ambao hawana akili vizuri. Wanasema kwamba ila aliangusha keki, tumemind sana kiukweli, hana akili vizuri. Wanasema kwamba naitwa Bibi Mariam, ni bingwa wa tiba asili, mnajimu na mtabiri wa nyota na matatizo yote ya ndoa, mahusiano. Natabiri nyota yako, kuing'arisha nyota yako, kufungua nyota zako za mafanikio zilizofungwa na wachawi na kusababisha usifanikiwe katika maisha yako. Na unajikuta unafanya kazi, biashara, unapata pesa, lakini pesa yako haikai, yani inapita tu katika mikono yako. Inawezesha mali, utajiri wa nyota na utajiri usiokuwa na kafara na utajiri unaoendana na nyota yako tu. Hakika watu wengi wanazidi kufanikiwa kutimiza ndoto zao kupitia utajiri huu, kulipwa haraka pesa zao wanazozidai, mvuto haraka. Jamani, kaandika kila kitu ambacho yani hawa watu wanaandikaga matatizo ambayo yanawafesi watu na yote, kwamba mimi hii lani akiongea hapa lazima kuna mtu atakuja apatikane atamgusa, mpaka kubeti anaandika mikeka anazijua huyu bibi. Jamani, uongo mwingine kwa sio poa. Wasema eti ni mume wa mtu jamani, kutwa pembeni kumsifia mwanamke alafu eti ni mwanaume. Yaani ungekuwa ni mume wangu wewe, nisingeweza kabisa kukaa na wewe hata siku moja, hata mezani. Unasema kweli kuongea kwako tu ndio kula kwako. Yeah, of course, bwana watu umelijua hilo. Kuongea kwake ndo kula kwake. Alivyomsifia mwanamke huyo, lazima unaweza kupewa hata dola 100, hata dola 200, kwambia hapa leo utakula kesho, maisha yanakuwa yameenda. Kwa hiyo ukipewa 200,000 kwa siku, just imagine one day unapewa 200,000, wakati kuna mtu anafanyia kazi mwezi mzima hiyo 200,000. Kwa hiyo uchawi mwingine una faida sana, ni uchawi wenye faida. Msimchukulie poa. Wasometi wasema kwamba ndio maana mke wako ni mbovu, ungekuwa na mwanamke mzuri ingekuwa kimbembe. Wanasema kwamba maisha yako tu, maisha yako au maisha yangu, uchawa mtupu. Wanasema bot kamili. Wanasema kwamba ko duka ukafunga kabisa kwa sababu ya kwenda kwa Irene Uwoya. Umefunga biashara kwa sababu ya kwenda kwa Irene Uwoya kumsifia. Wanaume wengine ni kazi sana, na mke wako ana kazi sana Aristote. Wanasema eti maisha ya Aristote, wewe ni chawa tu, au maisha ni ya kwake Irene Uwoya, sio ya kwako wewe. Acha kutufanya sisi mazwazwa. Wanasema kwamba life my brother, wanasema kwamba una enjoy maisha. Wanasema kwamba vigezo vinaonyesha wewe ndiwe chawa mkubwa wa Uwoya. Nimeamini kabisa leo wewe ndo chawa mkubwa wa Uwoya. Wanasema kwamba vigezo vinaonyesha okay. Wanasema kwamba wadada watatu leo ofa kwenu, massage bei nafuu, karibuni DM now, bei nafuu kabisa, mjipatie massage bora. Wanasema kwamba unaweza ukawa chawa lakini hauwezi kumfikia Aristote. Aristote ni hatari sana kwa uchawa. Nimekunyoshea mikono kaka. Wanasema kuwa makini jua unachunguzwa, kuwa makini jua unachunguzwa la kwanza tayari anatembea rais ya. Wanasema kwamba unaongeaga sana wewe mwanaume mzima lakini akili za kijinga. Na mke wako sijui alikupendea nini jamani. Mimi siwezi kuwa na mwanaume wa hivi hata siku moja, siwezi. Wanasema kwamba huyu Irene ni noma sana, unajua mpaka naogopa huyu mwanamke ni hatari. Hivi pesa anatoa wapi jamani? Mbona sisi tunateseka sana kuzipata pesa? Mbona yeye kirahisi sana ana enjoy maisha. Wanasema kwamba huyo ndo Irene vunja hela, huyu mwanamke ni hatari, hakuna kupoa. Wanasema mume kama wewe bora kufa tu jamani. Bora tu nife bila mume, ila siwezi kuwa na mwanaume kama Aristote. Wanasema natamani kuwa chawa ila ndo hivyo mimi. Wanasema kwamba mkeo yumo humo ndani au uko wewe na huyo mwanamke na huyo Irene Uwoya. Kama mimi siwezi kabisa, huu jinga siwezi kuruhusu mume wangu afanye hata siku moja. Ndio maana ukashindwa kuwa Aristote. Wanasema kwamba Aristote chawa mkubwa wa Irene Uwoya. Hongera sana ise, kunguni wewe.